Mtu wa Mungu unayenifuatilia, Bwana apewe sifa, uwe hai. Kwa majina yangu naitwa Prophet Anthony Mapunda kutokea kwenye madhabahu ya WRM tawi la Bagamoyo. Nimetokea kwa ajili ya mwaliko wa kinabii wa siku ya Jumapili. Tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii ya uambukizo wa nguvu za Mungu na mwendelezo wa somo letu la siri za nguvu ya Mungu linaendelea. Tulikuwa na wiki mbili. Wiki ya kwanza tulianza kujifunza na wiki iliyopita tukaendelea. Kwa hiyo wiki itakuwa ni wiki ya tatu, tunaendelea katika lile somo la siri za kuwa na nguvu ya Mungu. Nikualike wewe popote mahala ulipo. Nguvu ya Mungu kama umeshawahi kusikia katika lugha nyepesi kabisa wanaita upako, Kiingereza tunaita anointing. Sasa basi, nini cha kufanya? Ni wewe na familia yako na watoto wako siku ya Jumapili mahala hapa kuanzia saa 2 kamili ya asubuhi tutakuwa na ibada ya kwanza mpaka saa 6 kamili ya mchana, na ibada ya pili itaanza saa 7 mpaka saa 10 kamili za jioni. Popote unapotoka usipange kukosa mahala hapa. Unatokea Bunju kuja na njia ya Bagamoyo, kwa maana Dar es Salaam kuja na njia ya Bagamoyo, hakikisha unafika mpaka mahali panapoitwa Ukuni Sheri, telemka hapo. Hata ukishuka chuo cha Saladis telemka hapo. Nyuma ya chuo cha Saladis ndipo lilipo tawi la WRM. Unatokea Msata, unatokea Bagamoyo mjini, hakikisha mpaka unafika mahali panapoitwa Ukuni Sheli au mahali kilipo chuo cha Saladis. Hapo ndipo Mungu ametuweka, ndipo palipo na madhabahu ya WRM. Jumapili nini kinachokwenda kutokea? Jumapili nitaanza kuzidadavua zile siri za kuwa na nguvu ya Mungu. Natamani wewe uwe nayo, natamani wewe Mungu akupatie, lakini huwezi kujua jua tu hivi hivi. Kuna vitu vimejificha ndani yake, kuna siri, na siri hizo ziko katika somo nitakalokwenda kulifundisha siku ya Jumapili. Ziko nyingi, ziko nyingi. Bwana akitupa neema tunaweza kuzimaliza zote, au tutajifunza mbili tatu, zingine tutaendelea wiki inayofuatia. Lakini kimsingi Jumapili si Jumapili ya kukosa kwako, maana nilisema wiki moja kabla kwamba nguvu ya Mungu ni ushindi katika ulimwengu wa roho. Wewe unakuwa mtawala, unakuwa mshindi dhidi ya wale ambao wako kinyume na nuru, kwa maana mshindi dhidi ya mashetani, mshindi dhidi ya dhambi, mshindi dhidi ya mionjo ya mwili, mshindi dhidi ya mazingira yanayokuzunguka. Unakuwa mtawala, unatawala kila kitu. Sio dhambi kutawale wewe, sio mauti kutawale wewe, sio umaskini ukutawale wewe, Vyote ambavyo sasa vinakutawala, manake wewe unapaswa kuvitawala. Dhambi iwe chini ya miguu yako, lakini huwezi kuishinda kama una nguvu ya Mungu. Biashara uitawale, sio ikutawale. Wewe ndio uwe una uwezo wa kuamuru wateja wakajaa. Uwe na yale mamlaka ya kufungua maduka mengi, mamlaka ya kufanya biashara ambayo wengine wameishindwa kabisa. Pale mahala ambako watu wameshindwa kabisa, haiwezekani kabisa kabisa kufanya biashara ya namna yoyote, lakini wewe ukifika maeneo yale unakuwa mtawala, kwa sababu kitu kiko ndani yako, nguvu iko ndani yako, upako uko ndani yako. Kwa hiyo unatawala yale mazingira. Njoo nikufundishe namna ya kuwa mtawala katika ulimwengu wa roho. Ukiwa na upako, ukiwa na nguvu, hakuna habari ya chuma ulete dukani kwako. Fedha yako haiwezi kuliwa. Utakuwa na mamlaka dhidi ya nguvu za giza. Hakuna mtu ambaye anasema anakuja kuweka shilingi 500 dukani kwako labda kwenda kununua, alafu fedha zingine zimfuate. Akiweka ndio ameweka, kwa sababu mamlaka iko inazuia. Kitaka kujaribu kugusa anakutana na moto pale. Upako, nguvu ya Mungu. Unakuwa na neema ya kufanya vitu vikubwa vikubwa. Unakuwa na neema ya kufanya vitu ambavyo kawaida wengine wameshindwa kuvifanya. Nini unapaswa kufanya? Ni wewe na familia yako kufika kwenye madhabahu hii ya WRM tawi la Bagamoyo siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili ya asubuhi kwenye ibada ya kwanza mpaka saa 6, na baadaye kwenye ibada ya pili saa 7 Mpaka saa 10. Sambamba na hilo, tutapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji kwa namna Mungu atakavyokuwa ametupatia neema, lakini ile siku ya mwisho tutakapokwenda kufinal kumalizia, tutawapaka wote mafuta, wana wa Mungu wote, watu wa Mungu wote waliohudhuria ibada siku hiyo, tutawapaka wote mafuta, mafuta yale, kwa maana wako anointed, mamlaka, wako na nguvu na uwezo wa kufanya mambo ambayo kibinadamu yalikuwa hayawezekani kufanyika kwao. Nikualike moja kwa moja. Inawezekana ulishawahi kusikia habari ya WRM Bagamoyo, lakini hujawahi kutia mguu wako. Kwa nini kila wakati upate kusikiliza shuhuda ambazo watu wanakuelezea? Kwa nini usitamani wewe itokee kwako wewe mwenyewe ukamu experience Mungu kwa matendo makuu na nguvu yake uka experience wewe mwenyewe? Unajua inapendeza sana uki experience nguvu ya Mungu wewe mwenyewe. Ikikutokea wewe mwenyewe unasema naam. Hautakaa tena ukitindika imani na kuanza kusema kwamba ni nguvu za giza au ni mazingira gani au sivyo ilivyo, waongo wanadanganya. Kwa hivyo wewe usibaki kusema waongo wanadanganya, usibaki kusema ni nguvu za giza. Yaani usimpe shetani sifa bure. Njoo ukutane na mimi mtumishi wa Mungu Prophet Anthony Mapunda, uone kile ambacho kitatoka ndani yangu, Mungu ameweka nini ndani yangu, alafu utasema kwamba ni Mungu anaweza anafanya au hawezi kufanya. Nataka nikuambie, sio nikutie moyo, nikueleze uhalisia. Mungu anafanya hata leo hii, bado Mungu anazungumza hata sasa. God is still say something today. Nikukaribishe. Uko Bagamoyo hapa, sisi tuko Bagamoyo hapa hapa. Uko Tegeta, uko Bunju, sisi tuko Bagamoyo. Umbali ni nini? Hebu onyesha kiu yako ya kumtafuta Mungu. Wakati mwingine pengine una senti yako hiyo ndogo, chukua, panda basi. Sema leo nakwenda kukutana na mtu wa Mungu, nakwenda kukutana na nabii, nakwenda kukutana na nabii, nakwenda kukutana na madhabahu ya WRM iliye halisi, iliye hai, yenye Mungu wa kweli, alafu uone kama Mungu atakuacha. Maandiko nasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Umejiandaje kupokea siku ya Jumapili? Kiu yako ikoje? Mahitaji yako ni nini? Hebu andaa mahitaji yako hapo, alafu mahitaji hayo utanitumia kwenye namba ya simu 0655 025 853. Mahitaji yako ya msingi nitumie, andika majina yako matatu, mahali ulipo, alafu nitumie kwenye hii namba ya simu 0655 025 853. Andika mahitaji yako matatu, amini majina yako matatu na mahitaji yako ya msingi. Tumie kwenye hiyo namba 0655 025 853. Nitayapata, yatanifikia moja kwa moja, nitayaombea. Wakati huo najiandaa kwa ajili ya Jumapili, lakini naanza kuyapeleka mbele za Mungu mapema, ili ukifika mahali hapa siku ya Jumapili tayari Mungu anakutana na wewe, alafu anakuambukiza nguvu. Karibu, karibu sana. Natamani kuone, tuonane mimi na wewe uso kwa macho, tuyashuhudie matendo makuu ya Bwana. Popote ulipo, Mungu akubariki sana unapobarikiwa na vipindi vya Prophet kutoka madhabahu ya WRM. Mungu akubariki sana. Bye bye, mpaka wakati mwingine tena. Asante sana.